Philip Genesis Foundation built them houses after languishing in abject poverty for many years. Now, the youths, led by David Otare, a field officer in the organization, said that they decided to help the vulnerable elders in getting decent shelter after living in ramshackle houses for many years and also being left neglected and left alone by their families. Now, the youth contributed some money from well-wishers to enable them construct semi-permanent houses that can put a smile on their elders' faces.
Tulipata Mzee Odhis alikuwa anaishi katika hali ambapo haistahili. Kwa hivyo tulichukua nafasi tukakuja tukamuona, alafu tukaanza mkakati ya kumchangia mpaka tukamjengea nyumba.
We are doing this as youths, but we are inviting anybody, any well-wisher who can partner with us to help us doing this, because it is not easy for us to collect to do this donation of this iron sheet together with everything is costing around something like around 60,000 for us to do this house.
Ninashukuru hii organization ya Philip Genesis, vile waliona kama mzee ana makao mzuri, walijitahidi wakasema wanasaidia. Saa zenye walikuja waliniambia wanasaidia the old, wale wazee, wale pia wenye wana ugonjwa zenye zinaweza kuwasumbua for some duration, kama wale wenye wana umri mingi, kuna ugonjwa zingine zenye zinawalemea. Pia wakatuambia kwamba.